Watu wengi wanapotea kwa kukosa hekima. Watu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Wakati wanapopashwa habari za dunia, wanasayansi walitoa habari juu ya mvua El Nino. Wakati wanapopashwa habari za dunia, wanasayansi walitoa habari juu ya mvua El Nino. Kutanyesha mvua kubwa, mvua ya mafuriko. Waliojenga milimani wakinge hatari kubwa. Kutanyesha mvua kubwa, mvua ya mafuriko. Waliojenga milimani wakinge hatari kubwa. Watu wengi walijawa na wasiwasi mwingi, watu wakahofia sana juu ya mvua El Nino. Watu wengi walijawa na wasiwasi mwingi, watu wakahofia sana juu ya mvua El Nino. Mvua ilinyesha nyingi hasa nchini Kenya, mito ikafurika maji, nyumba zikaporomoka, walevi wakafa maji, hata mifugo wengi, daraja zikavunjika, magari yakakwama. Mvua ilinyesha nyingi hasa nchini Kenya, mito ikafurika maji, nyumba zikaporomoka, walevi wakafa maji, hata mifugo wengi, daraja zikavunjika, magari yakakwama. Kama mvua inatisha, ni aje hukumu ya Mungu? Umehubiriwa kila siku, nawe haujali. Kama mvua inatisha, ni aje hukumu ya Mungu? Umehubiriwa kila siku, nawe haujali.
Ona watu hawa wanavyosikiliza habari za dunia. Ona watu hawa wanavyotii sheria za nchi. Ukiwanguzia habari za mbingu, wao wanakana. Ukiwaelezea hukumu ijayo, wao hawajali. Wanatumia mipira kujikinga kwa ugonjwa ukimwi. Hukumu ya Mungu ijayo, watajikinga na nini? Kwenye utandawazi ni matusi, eti wanachati ya ulimwengu yatapita, neno la Mungu litadumu.
Shingo, jambo lisiloeleweka. Ona baba yule amejinyonga juu ya mzozano wa ndoa. Hukumu ya Mungu ijayo, watu wataelekea wapi? Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Viongozi wengi wapoteza maisha, jambo lisiloeleweka. Watoto wachanga watupwa mitaroni, jambo lisiloeleweka. Sikitiko kubwa moyoni kwa kuomboleza, hukumu ya Mungu ijayo hakuna kuwepa. Sikitiko kubwa moyoni kwa kuomboleza, hukumu ya Mungu ijayo hakuna kuwepa. Hukumu ya Mungu ijayo hakuna kuwepa.
Watu jueni ya kwamba hukumu inakuja. Hukumu ya Mungu ijayo ni ya kutisha sana. Hukumu ya Mungu ni hatari kuliko magonjwa yote. Ghadhabu ya Mungu ni hatari kuliko Ebola. Watu jueni.